Njema mamangu, habari za kwako?
Salama, hongereni kwanza kwa mchezo. Na mchezo umeutazamaje sasa baada ya dakika 90?
Nimefurahi sana, mwenye sherehe yake ni mwenye sherehe yake mama. Ina maana hii sherehe ni ya Simba. Ina maana tukawa tunapiga tu mahesabu. Unajua makundi kuingia robo ni mahesabu. Kupoteza mechi moja sio shida. Ina maana mahesabu yetu unaweza ukashangaa Simba kaongoza kundi. Na ninachoamini mimi, ASEC Mimosas kule kwao tunakwenda kutafuta pointi moja tu. Alafu Jwaneng anakuja kufa hapa. Yaani ndio mahesabu yenyewe.
Mshajiwekea anakuja kufa mmoja kule, anatafuta pointi moja.
Kule moja tu.
Sasa katika mchezo wa leo mchezaji bora unampa nani?
Naam.
Mchezaji bora katika mechi ya leo.
Mechi ya leo katika Simba ni Elisandro Onana.
Ndio unampa mchezaji bora.
Ndio nampa mchezaji bora.
Lakini alisema analeta ubisho pale katikati nini leo?
Yani inabidi Onana tumuombe radhi. Wana Simba tumuombe radhi Onana, tulimsema vibaya lakini kumbe mambo yako mguuni.
Kwa hiyo mlikuwa hamjui kama atakuja kufanya nini baadaye.
Tulikuwa hatujui Onana na Ayubu Lakred lazima tuwaombe msamaha. Kwa kweli
Msamaha wenu mnataka kumwambia nini msamaha wenu?
msamaha wetu tunataka kumwambia kwamba sisi wana Simba tulikuwa tunamsubiri yeye, tumezoea mafanikio ya haraka, lakini wenzetu walikuwa hawajaingia kwenye mfumo, lakini kocha amewaona. Hebu angalia, Onana alikuwa anapigwa benchi na kocha aliyetoka. Huyu kocha ameona kitu kwake, akamwambia acheze na amecheza. Mama, ninavyokuhakikishia robo mpaka nusu.
Shukrani.
TV3. TV3. Game on.